Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTVTANZANIA.
Yes, moja mbili tatu, tumekutana na mwigizaji Duma. Ni aje bro?
Namshukuru Mungu.
Kwa kumbukumbu zangu ambazo zipo kichwani, kuna ngoma ulifanya kama video king ya Marioo.
Raha.
Raha, he. Hii ndio imekutuma mpaka ukaingia kwenye video king wa hii nyimbo, na experience ya kufanya Raha ya Marioo ilikuwa vipi?
Kwanza Raha, Marioo alini DM, alifurahia kile ambacho nilifanyaga interview na Ziwa Sam Misago. Nikaulizwa ngoma gani ambayo kuna gari yangu nasikiliza. Kipindi hicho Marioo watu wengi walikuwa wamfahamu, lakini nikasema kuna nyimbo Marioo naisikiliza sana. Sasa Marioo mshikaji wangu, Marioo sio mshikaji wangu, ila mimi napenda mtu ambaye anafanya kitu kizuri. Kwa hiyo Marioo alisikia furaha sana, alikuwa Iringa, akanitumia message, brother, da nimefurahi sana mpaka nimetamani kulia, yani the way ulivyo uniongelea, sikujui unijui, ila mimi nakubali sana bro. Baada ya siku mbili Marioo akaomba namba yangu, nikamtumia, akanitumia ngoma ya Raha. Sasa bro, nimeongea na Hanscana, naomba tufanye hii ngoma. So nilikuwa na safari ya kwenda Kisarawe kufanya zile movie zangu na wale vijana. Mwaka jana ilikuwa mwezi wa 7 kitu kama hicho. Nikamwambia basi sawa, tukapanga, akaja Hanscana, akakuja ofisini kwangu, tukaongea na Marioo, tukapanga siku ya video, tukashoot na video imeenda. Mimi sikutegemea kama itakuwa kubwa vile. Watu tulifanya tu, naenda kusupport mtu ameita nimsupport, so ni jukumu langu kusupport. Umeelewa? Kwa sababu mimi mpaka kufikia hapa nimesupportiwa. So nikaenda kumsupport Marioo, lakini ngoma ndio imekuwa kubwa. So mimi kwangu ni furaha pia.
Sawa. Lakini pia kuna story nyingine betu zipo mjini ambazo zinatembea huko chini. Tumempata Duma tulipiga naye story kwamba eti kuna mama toka Mwarabu huko anamlea Duma, yani Duma akilia tu pesa hizo na hela nyingi.
Ana hela nyingi.
Hii story ziko vipi?
Na zipo story kama hizo sehemu nyingi tofauti tofauti, lakini so far watu wanafahamu Duma, wanajua Duma ni hustling. Of course kuna wasanii wengi wanaigiza na wao majimama wapo, lakini ukiangalia vitu wamefanya Duma tofauti na watu wengine. So tumeweza kufanya matangazo South Africa, tumefanya tamthilia ya Kenya, tumeenda Dubai, tumefanya kazi, tumefanya India kazi. Nadhani juzi umeona nimeposti na next month inatoka hiyo kazi. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wanaongea kwa sababu wameamua kuongea. Lengo ni kutaka kujua Duma anaishi vipi na Duma atajibu vipi. Mimi niwashukuru, niwaambie sawa, wacha waongee, nifanyeje sasa? Kwa sababu unapokuwa msanii usitaki kuzungumziwa vizuri tu mzee. Unapozungumziwa vibaya hiyo vizuri, mimi kwangu it's okay, kwa sababu ni msanii.
Duma ni mtu ambaye anawashika sana vijana wadogo wachanga, lakini kuna story nilizipata nikasema mtaa Duma lazima nimuulize pia na hilo kwamba Duma amekuwa wale mastaa wakubwa sana akae nao sahani moja, yani kama kuna kaugomvi fulani ndio maana anachukua wasanii wadogo anafanya nao kazi. Hii story iko vipi?
Kwanza mimi nafanya kazi na wasanii wote wakubwa. Wote karibu nafanya nao kazi. Sina matatizo na mtu yoyote, na hata mwaka jana mwezi wa 11 ilikuwa nimezindua movie zangu mbili pale nimeona mastaa kibao wangapi walikuja na mnaona wangapi wameposti. Kwa ni mtu ambaye anafanya kazi na wasanii wote. Ukiona hatujakuwa pamoja kutokana na mazingira, nadhani nimefungua media. Nadhani mnafahamu media inahitaji usimamizi wa hali ya juu. Kwa hiyo nilikuwa najifunza na nilikuwa ni mgeni kwenda kusimamia media, kwa hiyo nilitaka nijifunze vitu vingi, kwa hiyo nikawa mbali na wenzangu. Na wenzangu wengi sasa hivi wapo na campaign, lakini mimi sipo kutokana na matatizo ya hapa na pale, lakini nakusimamia media yangu, lakini kubwa zaidi namsupport Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli.
Sawa. Upo kwa ngoma ukiwa kama mtu anamsupport. Muziki una fitna nyingi hapa chini, na tumeona hata wasanii wakubwa wamezidi kukiri kwamba muziki una fitna. Mpaka wengine wakafika mbali zaidi kwa taja hadi kina Babu Tale, kina Salamu kwamba wana fitna ambazo zinafanya msanii wao mkubwa. Hizi fitna ziko vipi na umejipanga vipi kwa kijana wako ambaye yupo kwenye game umemtambulisha?
Kwanza management ina watu 30 ya ngoma. Kwa hiyo kuna hizo department wenyewe wapo wanajijua na mtakutana nao kwenye fitna hizo. Mimi sipo kwenye hizo fitna, lakini so far msiwataje Babu Tale wa Salamu na fitna, no. Wangapi wametoka hapa kipindi Babu Tale na Salamu hapo? Fitna hazina mwenyewe. Watu wakita fitna hata fitna. Maisha yapo hivyo. Yaani watu wakita ushindani wanaogopa kuleta ushindani. Leta ushindani, shindana. Ndio maisha kushindana, hutaki kufa. Hutaki dedi, usimsingizie Salamu SK, sio umsingizie Babu Tale. Wanapambana na wao wamepambana kutengeneza majina yao. Kwa hataki mtu aje kipumbavu tu aingie. So ukiingia kwenye muziki, kwenye industry yote, be strong.
Sawa. Kijana wako umemtambulisha, na sasa hivi kuna vijana wametambulishwa kama wanne watatu hivi kwenye lebo tofauti tofauti. Tumeona Ibra, tumemwona Zuchu, tumemwona Tommy Flavour, tumemwona wapo. Kijana wako kwenye hizi njia, na wale vijana wana upepo sana, wanapambana sana. Umejipanga vipi kijana wako kuweza kushindana na ule upepo ambao wanao hao vijana wengine ambao umetambulisha kwenye lebo kama hii ngoma?
Jibu ni moja tu. Kila mbuzi atakula kwa urefu. Oh.
Sawa, cha mwisho cha kumalizia.
Cha kuambia wengi niwaambia waandishi wa habari wengi media tofauti tofauti wanitafuta. Almost miezi mitatu au minne sijafanya interview kutokana na matatizo hapa na pale, lakini right now naweza kufanya interview na media yoyote. Ukihitaji kunitafuta tutafanya interview kuongelea chochote. Lakini pia kuweza tumsupport Ngoma.
Kwenye YouTube channel yake kusupport official ngoma na kuweza kuangalia video ambayo na mimi nimo nimefanya, nimeua sana humu. Yaani nimechinja mimi na nimekamwele, yani nimechinja sana. Na video ni kali sana, imeshutiwa director mkubwa Anskana. Lakini kubwa zaidi ni kuambia tu, subiri mwezi wa 11 nao tuone kazi ya DUMA nje ya Tanzania.
Kuna hili jambo wanasema DUMA na watoto, lakini hatujawahi kuona hata akimposti mke wake hivi. Why au uipi hiyo priority watu kumfahamu mama mtoto wa hivi? Why iko hivi kwako kwenye maisha yako?
Na sasa hivi nimebaki na mtoto mmoja, nilikuwa na watoto wawili, mmoja alifariki Marekani mwaka juzi ya, lakini right now na mtoto mmoja ambaye kidogo kuna taratibu za kifamilia zinafanyika ili aweze kurudi kwenye familia. Kuna matatizo kidogo ya hapa na pale, lakini singependa kuyazungumzia, yapo deep sana. Kwa hiyo so far ikifika wakati wa kujua familia yangu itajulikana tu. Mimi naenda kila kitu sifanyi kwa kukurupuka. Watu wengi walikurupuka baadaye walijilaumu. Kwa hiyo mimi sipendi kwa hivyo. Nafanya kila kitu kwa utaratibu na kwa mpangilio. Yeah.
Sana tabia.
Shukrani.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTVTANZANIA.